Tunakufuata huko huko.
Nimekwambia kaeni hapa mkae kimya.
Nela, tena tunachelewa.
Tulikubaliana nikikupatia hifadhi unanipatia dhahabu.
Lakini silikupa bro.
Funguo. Nataka funguo mimi sizioni.
Sasa kosa ni la kwake au la kwako? Hebu mwache tuondoke, chombo kitatuacha tena.
Mnakwenda wapi? Nyie sikilizeni watoto wazuri. Nipatieni hiyo dhahabu, alafu mimi nitawapeleka huko mnapokwenda hata na bodaboda.
Sisi tunakoenda hatupande bodaboda bro.
Mnapanda nini, baskeli au?
Sisi tuna chombo maalum ambacho kinakuja mara mbili tu hapa duniani kwenu, mwezi wa 6 na mwezi wa 12.
Kwa nini kije kwenye miezi hiyo?
Kwa sababu ni kipindi cha likizo, tukifungaga shule tunakujaga huku duniani kwenu kuja kutembea. Sasa shule zinafunguliwa, inatakiwa turudi kwenye dunia yetu ili tufocus na masomo.
Sikilizeni watoto, msiniletee usanii hapa. Mimi mwenyewe ni msanii. Nasemaje? Aondoke mtu hapa bila kunipatia hiyo dhahabu.
Kweli tumsaidie kupata dhahabu kwa sababu ilimwahidi na ahadi ni deni. Sawa, ngoja tuangalie ilipo ili ufuate. Naila, nishaona mahali ilipo. Nenda haraka haraka ukaichukue, hatuna muda wa kupoteza tena. Sawa, ngoja niende. Naila, ipo kwenye shimo, hauwezi kuipata hivi hivi. Aha, ngoja niende.
Kwa hiyo kwenye hiyo nchi na nyinyi mnasoma?
Ndio, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha.
Sawa, na wewe imekuwaje ametoka toka hivi kaacha mwili wake hapa, ametoka mwili mwingine umeondoka, mwingine umebaki hapa. Hiyo ni elimu au ni nini? Ni mauzauza na viuchawi huko mlipotoka?
Ah, sawa, acha nikufundishe maisha.
Hakuna.
Mambo yanaenda hivi na vile.
Ashindwe.
God have mercy upon us.
Sasa nimekukamata. Leo ndio utaniambia kwamba mlenda ni mboga au ni kisukumia tonge, pumbavu.
Niache.
Kelele wewe. Wewe unajikuta mchawi, mimi ndo mkuu wa wachawi sasa. Woza, woza.
Hakuna kukiacha hapo, kametusumbua sana. Ngoja mimi nitafute fimbo. Au nikakuluga yeye gongo. Oho. Msala huu hapo.
Mimi mwenzenyu naaga dunia. Kwaherini, kwaherini, kwaherini. Sasa kibongo kaniona tena, kwaherini.
God have mercy upon us.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Naye tuondoke.
Vipi kuhusu dhahabu?
Hatuna muda tena. Ule muda ambao nitakuwa niutumie kutafuta funguo ndio nimeitumia kupambana. Hatuwezi kusubiri tena. Chombo chetu kimekuja, kwa hiyo kitatuacha. Kwa hiyo hatutaachia dhahabu, bali tutaachia funzo. Nyie wanadamu, nyie ni watu wenye tamaa sana na mnapenda shortcut ya maisha. Yote yaliyotokea hapa ni kwa sababu ya tamaa zenu, na hapo ndo tunaona faida ya elimu. Somesheni watoto zenu ili wasiwe kama nyie, na watoto wenu pia waikamate sana elimu, wasiiache ikaenda zake, ili wapate maarifa baadaye. Elimu ni ufunguo wa maisha. Kweli tuondoke, chombo kimeshafika. Kwa elimu tunarudi zetu masomoni, tutakuja kuwatembelea likizo ijayo.
We Kibonge, Kifutu, wakaenda wapi na hichi kitambi?
Niko huku. Nisaidie, niko huku.
La haula.
Niko huku. Nisaidie, niko huku.
We Kifutu, umefikaje humu ndani na hicho kitambi?
Wapi? Kiko wapi nipambane nacho? Kiko wapi?
Wacha mikwala blaza, utaweza kupambana na hicho kitambi kikubwa?
Eh, haiwezekani katoto kadogo kanishinde. Lazima nikiadabishe. Kiko wapi?
Eti eh? Ah, una nguvu sana Rambo. Haya, hiko hapo nyuma. Ona sasa, mtu mwenyewe muoga kama nguruwe za Zanzibar. Sasa, hem tuondoke kwanza nyumbani. Hicho kitambi chako kitakuja kipasuke bure.
Na kweli. Maana kilichonikuta tamaa yote ya hela imeniisha. Tuondoke baba, tuondoke, nimekoma.
Eh, ndugu yangu, ndio tuondoke sasa, ndio tukafanye kazi kwa bidii. Tuache kupenda mteremko.
No, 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 no.
Naomba unisamehe mke wangu. Najua yote ni kwa sababu nilikosea na sikuwahi kukiri kosa langu, ila kwa sasa nimelitambua hilo. Naomba unisamehe sana.
Nimekusamehe.
Asante, shukrani mke wangu.
Mimi sina shida na wewe. Nilikuwa nasubiri tu uombe msamaha.
Nimelitambua hilo mke wangu.
Unaonekana kubadilika sana. Nini kimetokea?
Kuna mtu alinielekeza kwamba katika maisha kuna vitu vya kuvizingatia ili uishi na kila mtu kwa amani.
Vitu gani hivyo?
Aliniambia kwamba kukiri makosa pale unapokosea, kwa maana kusema samahani, lakini pia kusema asante ama shukrani.
Ni nani amekufundisha mambo makubwa namna hiyo?
Huwezi amini mke wangu, ni katoto kadogo tu ndo kameongea maneno makubwa namna hiyo.
Kako wapi nikashukuru kwa kuleta amani kwenye ndoa yangu?
Kalikuwepo hapa, kwa bahati mbaya ulikuwa ukaoni. Maybe kwenye likizo ijayo kakija utakaona kama katakuja. Lakini
Natamani sana hiyo likizo nyingine ifike haraka haraka ili niweze kukaona.
Trip hivi imekuja vitoto viwili. Hebu ngoja tusubiri hiyo likizo ijayo tuone vitakuja vingapi.
Basi sawa mume wangu. Kwa sasa hivi nyumbani kwetu kuna amani. Hatuhitaji tena kuwa na silaha ndani.
Silaha zote hizo?
Hizi silaha zote niliziweka kwa ajili ya kupiga nazo wewe.
Basi huko tuna amani, ni vya kutupa tu mke wangu, tusikae na mavitu ndani bwana.
Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP na Zebuu.
KP, KP, Zebuu.
KP, KP, Zebuu.
KP wa Aquino na Zebuu, Bolingo na bino euti mosika. KP wa Quino na Zebu. Bolingo na bino euti mosika. Bato ya mokili balingi bino ndenge boza bosangani. Bango balingi te ndenge bosangani, bango balingi te ndenge boza na bomoko. Kasi Nzambe oyo asangini moto moko akokabola te. Oyo Nzambe asangani moto moko akokabola.